Kutokea 254 nchini Kenya, huyu anaitwa Sabato Sabato. Ni jamaa ambaye wanapenda kuwachamba mastaa wa muziki ama watu maarufu wa 254, hasa pale ambapo wanakuwa wamefanya vitu ambavyo havipendezi jamii ama mashabiki ambao wanawafuatilia, and wanapenda kutolea ufafanuzi na kuweka mambo sawa vile ambavyo yanapaswa kuwa. Sasa kwa kile ambacho kimechukua nafasi weekend iliyopita Nairobi kwenye tamasha la Furaha City kwa Diamond Platnumz kushindwa kutumbuiza, hasa akihusishwa na fujo ambazo zilitokea kumhusu yeye pamoja na msanii wa Kenya Willy Paul. Kupitia Plug TV interview, Sabato ameweza kufunguka akimlaumu manager wa Diamond Platnumz ambaye alihusu kwenye tamasha husika na msanii wake, yani Sallam SK, kuwa chanzo kikuu, kwa akisema kuwa light kama Diamond Platnumz angekuwa na Babu Tale basi hayo yote yasingeweza kutokea, hasa zile fujo, na kuwa Babu Tale kuna namna ambavyo angeweza kutumia ukubwa wake, utulivu na kuhandle ile situation kikubwa zaidi, tofauti na Sallam SK ambaye alikuwa akitumia hisia hasa kwa kuonekana kwenye videos mbalimbali akishout, akijibizana na mastaa mbalimbali, huko pia akionekana kuzuia baadhi ya vitu, kitu ambacho kwa manager wa msanii mkubwa hakupaswa kufanya hivyo hata kidogo, na kwenda mbali na kusema kuwa kama Diamond Platnumz ataendelea kumpa nafasi kwa namna hii Sallam SK, basi ataiua career yake, huku akiomba Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella kumkalisha chini Sallam SK na kummentor namna ambavyo anapaswa kubehave kama manager wa msanii mkubwa. Nataka usikie kile ambacho anakisema na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Manager, kuna vitu zingine Sallam SK ange reason na reason bila feelings, tunge salvage hii situation. Hii situation haingekuwa hapa. But imagine because alifika pale akaona feelings zake zimeinterfere. Oh, sasa unashangaa. Mimi kitu najiuliza, nani ndio manager, ni Sallam SK ama ni Diamond? Because Diamond is acting so mature than Sallam SK. Na mimi nataka kuambia Babu Tale, Babu Tale, ingekuwa ni wewe ndo una handle hii situation, hii kitu haingekuwa. So nataka kuongea na Babu Tale na Mkubwa Fella. Kalisheni Sallam SK chini, mumuongeleshe, mummentor, because this guy ataharibu career ya Diamond. This guy will ruin, because hata siku hizi ukifuatilia Sallam SK, what Sallam SK is doing, Sallam SK I can call him, siwezi muita manager wa Diamond, ndamuita vixen. Yes, because Sallam SK ana kazi yake ni kufungua club. Na bro, ma vixen na wale wasichana wanaendanga club appearance ndo wanakuanga na ma feelings. Because mimi nilikuwa naangalia hizo video, Sallam SK is shouting, anazushia watu, anaenda kubishana huko na kina Willy Paul. A manager should not do that. Manager ni mtu anapanganga hizi vitu zote. Manager.